Karibu sana.
Okay. Salamu alaikum.
Salaam.
All preparation iko vizuri toka tumemaliza mechi ya FA. I think tumepata time kidogo ya kupumzika kwa sababu ratiba ilikuwa tight hapo nyuma, ilikuwa just 2 days to 3 days tuna play. Baada ya hapo tumepata maandalizi almost muda mrefu kidogo kujiandaa tena kwa ajili ya hii mechi. So in mental, physical, tactical, leo ni siku ya mwisho, tutaangalia kwenye pitch jinsi ambavyo tupo. Kwa upande wa afya I think hakuna mchezaji ambaye yuko na shida, wachezaji wote wako vizuri. Tutasubiri ripoti ya doctor today kuona namna gani ambavyo wapo. So tunajua tuna maandalizi na Yanga ni moja ya mechi nzuri, moja ya mechi bora. Kwa sasa Yanga ni big team na ni moja ya timu bora Afrika na Tanzania. Ni opportunity kwetu, ni good opportunity kwetu kukutana na timu ambayo ipo kwenye level hiyo. So tuna tahadhari na kuona jinsi gani ambavyo tunatamani na sisi kuwa bora kama wao ambavyo wako bora ili tuiweze ku compete.
Swali kwa mwalimu kuelekea.
Okay. Nashukuru kwa swali lako. Kama mwalimu, stafu pamoja na wachezaji, nimetoka kusema hapa hakuna mechi rahisi. Hakuna mechi rahisi kwenye maandalizi yoyote, game after game ambazo tunaandaa. So nimesema ni big opportunity kwetu kucheza na timu bora Afrika na timu bora Tanzania. So naamini tunahitaji kuwa bora na tuweze kucompete na timu ambayo iko bora Afrika na Tanzania. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi kwetu, hata kwao pia.
Swali la pili, karibu.
Kitu cha kwanza ni sisi tuna respect opponent kwenye preparation zetu ambazo tuko nazo. Kama nilivyosema Yanga ina brilliant players kwenye kila department wako vizuri. Kwa hiyo kwenye maandalizi yetu tumejaribu kuona jinsi gani ambavyo tutakuwa na strategy plan ya kukabiliana na timu bora ambayo ina wachezaji wazuri pia. So kiujumla tunapojiandaa hatuwezi kwenda kusema tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kufeli. No, tunajiandaa kwenda kufanya vizuri. I think tomorrow tunajitahidi kuwa better ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Swali la mwisho
For me, kila kiwanja kiko hakuna kiwanja rahisi. Kwanza kila kiwanja ni kizuri na kina unaweza kuandaa jinsi gani ya kucheza. Tofauti labda ni niseme ambacho wewe unafikiri ni ukubwa. Kwa maana ya KMC ni uwanja mdogo kidogo na ule ni wa kwetu uwanja mkubwa. So sifikiri kama kunaweza kuwa kuna ugumu. Tumejiprepare kulingana na venue ilivyo na opponent ambaye tuko naye.
mwalimu.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama JKT, technical staff na technical bench tupo tayari katika 100% kuhakikisha kesho tunapata matokeo mazuri.
Swali kwa mchezaji kuelekea mchezo wapo kesho. Swali kwa mchezaji. Tips, labda mnakwenda kucheza na Young Africans ukiwa ni mchezo wenu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC katika raundi hii, na tutegemee mchezo namna gani, kwa sababu umekuwa ni mchezo mmoja mgumu sana mlipokutana na Young Africans na kupelekea kugawana alama. Mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, kwa upande wenu nyinyi wachezaji, ni mchezo wa namna gani na morali yenu ikoje kwenye mchezo wa kesho? Mchezaji,
Sisi kama JKT, technical bench, technical staff tuna malengo yetu sisi kama sisi. Hatutoangalia nani anafanya nini au nani afanya nini. Sisi kama JKT tuna malengo yetu na tupo tayari kupigania malengo yetu mpaka dakika ya mwisho.
labda neno lolote kwa mashabiki wa JKT na uongozi kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans ligi kuu ya NBC.
Wapenda soka na mashabiki wa JKT tunaamini kuwa nguvu yao, sapoti yao ndio inatupa sisi morali ya kuweza kushinda katika kila mchezo au kupata matokeo mazuri. Naamini kwa nguvu yao ndio imetufikisha sisi kwa hapa. Asante.
Shukuru sana Tepsi, shukuru sana mwalimu, natakia kila